Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie kitu kimoja ambacho wengi huwa hatuelewi. Tunasema kwamba mahusiano ya mbali ni na nini? Shida ya mahusiano ya mbali, kinachotakiwa wote muwe na akili ya pamoja na akili ya upendo, kutambua na kuelewa ni jinsi gani mpo mbali na je, mnapendana kwa kiwango gani. Hapo mnayaweza. Sio mawasiliano tu hayatoshi, kwamba mtu anafikiri kwamba ukimpigia simu mara kwa mara kumjulia hali si ufanya nini, hayo ni mapenzi. Hapana, kuwa mapenzi ya mbali yanahitaji akili, hekima, uvumilivu na utashi. Mawasiliano pekee hayatoshi, bali akili kwa wote mnaoshiriki mapenzi haya. Hawa ni wale mapenzi ya watu wa mbali, kwamba unakuta mtu mpenzi wake yuko Mwanza, mwingine yuko Dar es Salaam. Wewe unafikiria kwamba kuwasiliana tu na simu ndio inaweza kusababisha kwamba wewe ukawa na amani kwamba mpenzi wako anakupenda. Hapana, mapenzi ya mbali yanahitaji akili. Asante, karibu tena.